Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa test, mtihani au tatizo kama hili. Lipi? Yabtalika Allahu bil adha mimman hawlak, Mungu akakujalia upate wakuudhi wale wanaoishi na wewe. Wale wanaoishi na wewe ndio ikawa matatizo yako. Tena si wa mbali na wewe, ami yako, baba mkubwa, baba mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, khalati yako, shangazi yako, anti yako, ankali yako, henda ikawa babu yako, nyanyako, henda ikawa ndugu zako, henda ikawa mke wako, mume wako, henda ikawa wazazi wako haswa. Mbona mimi namna hii? Watu wote mimi wanipiga mimi vita, watu wote wanikataa mimi, watu wote hawanipendi mimi, watu wote wako against, wako kinyume na mimi, watu wote wananichukia mimi, watu wote hawayakubali yangu mimi. Kwa nini yatokee namna hii? Basi ngasi watu wa kando, watu wangu wa karibu, watu wangu niloishi nao, watu wangu nilowazoea, watu wangu nilowakubali, watu wangu nilowapenda, watu wangu, wafanyikazi wangu nimewasaidia, wanafunzi wangu nimewasomesha, watoto wangu nimewalea, mke wangu nimemtoa mbali, wazazi wangu nawasimamia, mtoto wangu nimembeba mwenyewe tumboni, nimemzaa mwenyewe, nikamlea mwenyewe, nikamnyonyesha mwenyewe, mtoto wangu nimemsomesha mwenyewe, leo ananifanya hii. Mwenyezi Mungu aweza kukupa mtihani kama huo, si kwamba amekuchukia. Kwa sababu gani? Amekuona wewe umejimakini kwa hawa ukamsahau yeye. Sasa ataka Mwenyezi Mungu urudi kwake. Mwenyezi Mungu ana ghera, ana wivu, na wivu wake hapendi wewe umsahau yeye. Wivu wa Mwenyezi Mungu ni kinyume na binadamu. Usisikie hata wale wanawake waonao wamekubali ndoa, ukewenza, wamekubali kwamba ni kitu ima chatakiwa kukubaliwa kidini au ni kitu hana budi nacho, lakini kukifurahia 100% kwamba akifurahia hupati mwanamke huyo. Yani mwanamke ni nadira, kabla hujamuoa ukenda kumposa tu akwambie, bwana, mimi sharti yangu katika ukitaka kunioa mimi sharti utoe wawili au watatu au wanne, ndio mimi nitakubali. Ikiwa umepanga kunioa mimi peke yangu, mimi sitaki mume wa kuoa mke mmoja. Sidhani kama utampata mwanamke huyo. Sijasema haiwezekani, lakini sidhani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki from the beginning wewe umuelekee mwingine asiokuwa yeye. Sasa anapokuona umejimakini kwa mtoto wako, umejimakini kwa mzazi wako, umejimakini kwa ndugu yako, umejimakini kwa shangazi yako, ami yako, ankali yako, sijui nani, umejimakini, umejimakini, umejimakini. Mwenyezi Mungu sasa anakufanya wale uliojimakini nao, umejimakini kwa wanafunzi wako, umejimakini kwa shekhe lako, umejimakini kwa wafanyikazi wako, umejimakini kwa watoto wako, umejimakini kwa wazazi wako. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani. Akikupa mtihani sasa Mwenyezi Mungu lengo na madhumuni ataka wewe moyo wako fungamane na yeye, usifungamane na mwingine yoyote. Sasa hapa ndipo wivu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wivu wake hataki kwa mja anayempenda awe na mafungamano. Wako wengi hawamjali Mungu, hawamtambui Mungu, Mungu amewawata. Lakini kwa nini wewe sasa? Wewe jiangalie, wakati unapochukiwa na wazazi, wakati unapochukiwa na marafiki, wakati unapochukiwa na wafanyikazi, wakati unapochukiwa na wanafunzi, wakati unapochukiwa na walimu, wakati unapochukiwa na watu wa mtaani, wakati unapochukiwa na watu wa nchini, wakati unapochukiwa watu wa kijijini, wakati unachukiwa na watu wa kazini, wakati unapochukiwa na mami zako na wajomba zako na mashangazi zako na manti zako na makhalati zako, wakati unapochukiwa na mababu zako, wakati unachukiwa na watoto wako, wakati unapochukiwa na wazazi wako, mpaka mama mzazi anakuchukia. Jiangalie kitu kimoja. Kuchukiwa huku kumekuwa ni sababu ya wewe kumlilia Mola wako, kumshtakia Mola wako. Ikiwa kumshtakia Mola wako, ujue hilo hufai kuliita tatizo. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu alikuona wewe Khalas, umejimakini kwa rafiki, umejimakini kwa sahibu, umejimakini kwa tajiri, umejimakini kwa bosi, umejimakini kwa bodyguard, umejimakini kwa mfanyikazi. Mwenyezi Mungu anataka usijimakini kwa mwingine, ujimakini kwake yeye. Kwa hiyo hiyo usiite ni mtihani, bali ita ni nafasi Mungu ametaka kukupa ili urudi kwake yeye. Mwenyezi Mungu ana ghera. Kwa hiyo matatizo ya kutukiwa, matatizo ya kutengwa, familia imekutenga wewe, imekuweka kando, imekubagua, usiyaite matatizo maadamu bado wewe wamlilia Mola wako, umemshikilia Mola wako, unamjali Mola wako, unampenda Mola wako, unamkubali Mola wako. Maadamu hilo lipo bado, usiite matatizo haya. Hayafai kuitwa ni matatizo, bali hii yafaa kuitwa ni bahati, ni mapenzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipimo hakipo kwamba wewe wachukiwa na nani, kipo umechukiwa, umeelekea kwa nani? Huyu amekuchukia, umeelekea kwa nani? Umechukiwa na baba, umemwelekea mama. Umechukiwa na mama, umemwelekea baba. Umechukiwa na brother, umemwelekea sister. Umechukiwa na sister, umemwelekea. Angalia, alokuchukia imekuwa ni sababu ya wewe kuekelea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo si mitihani, bali hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tupime katika vipimo kama hivi, ndio tutapata kujua tofauti ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tofauti ya mitihani tunaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mitihani tuite ni mapenzi, na si kila mitihani tuite ni balaa, na si kila mitihani tuite ni majanga. Angalia inakuweka sehemu gani, inakuweka kwenye position gani. Insha Allah Taala, usiende mbali kwenye channel yako unaoipenda ya Nour Almustafa, ili tuzidi kukuelezea namna gani ya mitihani na majanga, balaa na wabaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.